Kama nimekuita hapa mwanangu, nataka nikushaurie. Unavyotembea sivyo, na hichi kijiji chetu unajua ni kibaya. Mizimu itachukia hivyo mnavyotembea, yaani mnatembea vibaya sana. Mizimu ikichukia itakuwa ni matatizo kwako.
Mimi mama, mimi nilikuwa natembea vibaya lakini mama. Kila siku mashauri mashauri. Kwani mimi nilikuwa natembea vibaya hivi lakini? Ah, nimeshachoka mimi na mashauri. Yaani mimi muda mwingi niko nakuwa hapa nyumbani, mara naenda zangu kwa mwenyekiti. Ah, mama.
Kila siku mwenyekiti, mwenyekiti. Kumbukeni mizimu, mizimu ni mibaya sana.
Ah, si kwa mwenyekiti tunaenda ni kwa mwenyekiti tu. Kwani mtu akienda kwa mwenyekiti kuna kosa? Kuchoka kila siku mashauri mashauri nini? Ah.
Mwangaluka.
Mwangaluka. O batu ni bakidogo hapo.
Naona mkuu, wengine wameenda kwenye mizunguko.
Baraka, jikaza sana uende uambie watu kesho asubuhi tukutanane hapa, tuko na mazungumzo nao.
Mwenyekiti. Ndio mwenyekiti. Kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Wanakijiji wote mnahitajika kesho asubuhi kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Wanakijiji wote mnahitajika kesho asubuhi kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Wanakijiji wote mnahitajika kesho asubuhi kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Kijiji wote mnahitajika kesho asubuhi kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Wanakijiji wote mnahitajika kesho asubuhi kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Wanakijiji wote mnahitajika kesho asubuhi kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Wanakijiji, wanakijiji, kesho asubuhi mnahitajika kwa mwenyekiti.
Wewe. Ulimwona wapi? Wewe ni mtoto wa nani?
Mimi
Ulimwona mtu habeke hano lakini ule mucha wa tera nkolo. Nilibambiaka hii ni njia ya kutelele mu mikolo. Hauna nafasi zingine zose zenye ulipita huko mpaka ukipita hapa kwangu. Ube nitopa ule inwe changa. Akwa naona kama mimi nilikuwa nalala pale. Ule mcho atumia fujo ya kazi gani mu paraso sai. Mu maparaso ule hapa. Ala ishi tumbono ya rundama. Mu viwanja vya watu. Eh? Watumwa. Kuna nini? Mpaka ukiwa unapiga umeona ni kweli hao. Tomana ni sina kwelana. Kuko nini?
mimi nimetumwa na mwenyekiti. Mimi ni mlinzi wa mwenyekiti. Nasikia? Amesema hivi, kila mwanakijiji yote afike pale kwa mwenyekiti. Kubaraza pale kwa mwenyekiti.
Wewe una ule babako ni nani? Ona wewe benye uko unasema biko sabe. Wakangira akili obe mbidwa. Kila mwenye kijiji wose ama kila mwana kijiji wose.
Kila mwanakijiji.
Na saa ngapi leo?
Kesho asubuhi.
Mimi sitaenda.
Na amesema hivi, mtu ambaye ataenda kwenye pale kwa mwenyekiti atapata adhabu.
Adhabu. Wende ubambie hivi. Mi kule sitaenda. Mango nilamuke mzuri kesho nitaenda. Lakini ngasi sitaenda. Sio pikilo benkuru uje bwana. Toka hapa wende upige nkolo yako kule. Wewe si ile ndio njia yako yenyewe unapitaka pitaka. Oso tuita na hanu hane. Alikutuma kwa mimi nini? Eh? Alikutuma kwa mimi huo. Iko.
Mzee, umesikia?
Ishafika taarifa. Uobe. Ah. Mbona uko saa mwenyewe usuko yake?
Kuna mazoea mbaya mwi parcel mwetu. Twende huko tuteremke. Tupigie hiyo basi. Ala. Wana chepyoto. Eloko kane tiki bagera yeni. Ndimo nungu kuhitana ha.
Malungu Malungu meto malungu Malungu meto malungu Malungu meto malungu Malungu meto malungu.
Malungu wetu. Malungu meto. Malungu meto. Pita.
Itambwe!
Omalungu.
Itambwe!
Omalungu.
Itambwe!
Omalungu.
Hey! Hey! Sasa
Unaweza niambia nini Chiba?
Sawa mkuu. Acha niseme kwamba mimi asubuhi nilikuwa kwangu nikaona ule mpiga nkolo. Ye kukia pale nikamuuliza, wewe hii kijiji yose au kuona kwa kupiga nkolo mpaka upige nkolo kwangu? Akaniambia sema hapana. Mwenyekiti kuna kikao kesho. Ndio maana niliwaita niulize kuna nini? Ndio maana niliwaita tuangalie huko kwa mwenyekiti kuna nini kinatakiwa kuzungumzwa.
Hey! Hata mimi pia sifahamu, ila na mimi nilimuona mpiga king'ora akipita, kwa sababu sikumuuliza sababu.
Basi kutakuwa kuna nini? Haina maana ya kwenda.
Hapana, ni lazima twende ili tujue sababu nini, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ndio mkuu.
Hakuna ambaye anaweza katusumbua, ni vitu vidogo vidogo tu.
Sawa.
Twende.
Mama. Mama.
Be, bado.
Haujaamka? Ndio umeshaenea mama, twende kikao.
Tangulia niko nakuja.
Twende kikao mama.
Nimeshakwambia tangulia niko nakuja.
Mwangaluka.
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 Sawa.
Sasa wale watu ni wa kidogo sana. Wengine bako wapi?
Mashamba. Ishasema mtu wa kusema na mfano. Echobo. Ama nijitupe kwenye huko. Ah.
Mzee, hapana leta fujo.
Eh?
Hapana leta fujo. Sema.
Ndio mwenyekiti.
Nakusikia.
Unajua kwa sasa hivi shamba ndo ambayo anatusukuma mbele sana. Na ukizingatia hivyo sisi ambapo tulikuja tutakuja kuwapatia wenzetu taarifa. Maana ukisema tu kwamba watu wote waende kwa mkupuo haitowezekana. Ya, sisi wengine tutakuja kupatia wenzetu na taarifa.
Sasa niliwaita hapa kwa sababu ya kubadilisha masharti yenye baba alitiaka na mie nitie yangu.
Ndiyo. Baba
Ndiyo babangu mzazi. Na sheria ya kwanza inomba sie bazazi wenye tuko hapa tujikaze sana, tufundishe watoto wetu. Bakisha toka kule kukijiji banafika hapa kui kijiji yetu banakuya banabadilika.
Sipendi ya vile wakitoka kule wanafika hapa wafate system yetu yenye tuko naendea kwa hapa.
Ndio.
Mzee, unanisikia? Na sheria ya pili, sipendi vamwizi ndani ya kijiji yetu. Mwizi mwenye ndakutana ama ndasikia ameiba ndani ya kijiji yetu, sheria itakuwa juu yake.
Basi.
Sheria ya tatu, wakati tunaitisha kikao, mwenye atakuwa anapatikana ndani ya kikao ataadhibiwa vikali.
Basi sawa. Juu ya nini papa? Nasema hii kitu juu ya huko kose mtahani huko yote kijiji. Nasanga milango ile bwase kuku huko. Huko unaona? Nakuta watu kwanza hali ya nyuma nani ale umujirani nani ale. Nasangari mukumuna kumuna mbatira mbwa haubi. Atutenda kukikao. Aseme hii nibirira kumbe ile uno usuku. Ile tabia ilinigusa. Sasa mimi nasema hivi, kama uko na kai nipatie mimi nitaandika wose ambao hawakukuja.
Hiyo kaya haikuhusu.
Ube mbona ulimwingilile sana?
Nishasema hiyo kaya haikuhusu wewe.
Niko nyuma ya Chiba mwenyekiti.
Basi kura ya nehe mwiko.
Kaya haikuhusu wewe.
Na muunga Chiba mkono.
Basi
Mwenyekiti, mpashie Chiba daftari, aandike watu ambao hawajafika hapa wapewe adhabu.
Sema kiana.
Mwenyekiti, Kamwe hatuwezi tukaongozwa na mwanamke.
Nakufuata.
Kweli kabisa.
Kweli. Maana ukichunguza akili za Chiba kiukweli ni akili za kike.
Hiyo ni kweli.
Na maana ukiangalia akili za Chiba kabisa tofauti nizo dera tu. Lakini Chiba ana akili za kike kabisa.
Peti. Unajua kama Peti ube wewe. Ala. Wewe mbona uko hata kunizoea sana wewe?
Mzee, hapana kukuwa na jibia watu jinsi unapenda. Hapana kukuwa na jibia watu saa kikao hivi, hapana. Kuwa naona jinsi ya kukuwa naongea na watu. Unajua wewe uko mzee mwenye baba aliniachia.
Ndio.
Sema kiana.
Mwenyekiti, Na ukiangalia vizuri mtu ambaye anayepingana sheria zako, hiyo Chiba kabisa yumo ndani.
Nakufuata.
Maana kipindi alipopeleka Tangila alikuwa amepinga hata kuja hapa kwenye kikao. Sasa cha ajabu leo ndo anakuwa anashutumu wenzake.
Asante sana. Sheria ya ine, sipendi balozi ama bachawi ndani ya kijiji hiki.
Ndio. Imepita hiyo baba.
Kuwa na lunguza.
Wanatusumbua sana usiku.
Wabunda humu waticha. Lunguza. Unabana nchawi. Lunguza. Chicha.
Mchawi ama mlozi mwenye ndasikia
Mchawi na mlozi.
atatoka hapa anaenda kijiji kingine na ni maiti.
Kama ni mchawi, kama ni mlozi, bote wawili.
Kweli.
Ukibana chicha. Juu mchawi na mlozi bose wawili banakuwa banafanana.
Okay.
Chicha. Chicha. Juu ukiangalia mzuri wabengi utende bibi utata. Hapa ndiko unaona kuko peti moya. Ube. Ulijua useme vile juu kuko mchawi moya nitamleta kwenye huko. Nitamleta kwenye huko.
Ndio.
Kuko peti moya hapa. Nishamuona niko na mchawi wangu moya hapa. We acha.
Naona umezidi tabia yako.
Mzee. Mzee, nishakwambia hapana kukua na shikamata vimbele ya watu.
Unaona kitu kimoya.
Umezidi.
Hawa petwa kwa madharau mbaya sana.
Tabia yako ishakachosha sana Chiba.
Ubongeza kile wewe unaona entwele tikiti ya bolela ndalo. Nini?
Tabia yako sio nzuri Chiba.
Wewe ube. Membe ile te mwango ya bele au.
Mwenyekiti unasikia?
Na ukiangalia kabisa miaka yako ya ndani na unafanya Chiba.
We nifungie kinywa yako bwana. Endelea baba.
Echiba.
Baba.
Mtulie tu.
Ube. Sawa.
Na ile ndio imetuma mimi nabaita ndani ya kikao hiki. Na sheria hizi hakuna mwenye atazivunja. Ndio ilituma mimi nabaita. Kuko mwenye iko na swali ama pendekezo?
Hakuna.
Mimi niko nayo.
Sawa, sema basi.
Sawa. Kulingana na sheria zote Zenye ulitaja hapa. Nimeona kuna sheria moja ambayo ilinishika hapa, iko tembea hapa kwenye moyo wangu.
Ndio.
Juu ukiangalia vizuri, abote banye bako hapa, atulingani miaka. Lakini kuko bapeti ba moya, sawa, mie miaka yangu, mi niko hapa hivi ukiangalia miaka yangu niko na miaka 53. Nalo ubawa 56. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu kuna mmoja walizaliwa Songa Mbele, kuna waliozaliwa mwaka 2014, kuna wengine walizaliwa leo leo. Hata wewe hivyo japokuwa hivi ziliwahi kukuvamia vamia, lakini Peti nikiangalia Peti na wewe naweza kuwa nakuzidi hata miaka kama 6 hivi. Lakini kwa sababu ya ala
Mzee sema mbio.
Nimefanya nini mzee? Usiseme.
kama niko nasema msikuwe mnaniingilia ingilia wewe.
Yaani unavyovifanya na miaka yako haviendani.
Babiko bya meso mali te nsoro illa mautalo. Acha kunivamia vamia wewe. Uwe ala ukiangalia wote bapeti ni bapeti kwetu aba wote bapeti.
Chao.
Hili ni shile msoshi. Shile mango yana na banu. Lakini heshima tukikuwa sisi wote hapa inatakiwa heshima ikuwepo baba.
Ndio.
Lakini kuko bapeti bako wanataka kunishusha heshima. Wako kunishusha mimi heshima.
Ah, mzee usilie. Mzee usilie. Usilie.
Tuliza bikanza.
Usilie.
Lakini kitu kimoja nitakulomba kwako. Ube.